Naomba useme urejesho. Unaposema urejesho, maana yake kuna vitu vilikuwako sasa havipo, Mungu anavileta tena. Amen. Mungu anavirudisha tena kwa upya. Na nikasema kwamba katika hatua za urejesho, wakati Mungu analeta uamsho au kurejesha vitu fulani ndani ya kanisa lake ambavyo vilikuwa vimepotea, au anapeleka kanisa lake hatua mpya, cha kwanza, mara zote Mungu anapotaka kufanya mabadiliko ya kiroho, hata katika ulimwengu wa mwili pia viashiria vya mabadiliko huonekana. Hata katika ulimwengu wa kisiasa, wa kiuchumi, pia mabadiliko huwa yanaonekana. Na shetani huwa anaamka wa kwanza kutaka kuharibu, kutaka kuvunja au kuzuia kile ambacho Mungu anataka akiinue. Lakini daima Mungu huwa ni mshindi na daima utukufu wake huwa unaonekana. Amen. Na Mungu anatumia yote, hata yale ambayo adui anayainua kama upinzani, Mungu huyatumia yote kwa utukufu wake kufikisha kanisa lake pale ambapo amekusudia. Amen. Jambo la pili nikasema, Mungu anapotaka kuleta uamsho au urejesho huwa anaachilia roho ya maombi. Watu wataanza kumwomba Mungu, mzigo wa maombi unaanza kujitokeza kwenye maisha ya watu. Watu wanasikia kumtafuta Bwana kwa viwango. Na mara zote Mungu anapotaka kutenda jambo fulani kwenye maisha yako, kugusa maisha yako, kuyabadilisha, kupeleke level fulani, hatua fulani, utashangaa kuna mzigo wa maombi unaanza kuachiliwa ndani yako. Unaanza kusikia kumtafuta Bwana. Ukianza kusikia namna hiyo, jifunze kuitii hiyo sauti ya Roho Mtakatifu, jiweke kwenye maombi, maana kuna kitu Mungu anataka afanye kwenye nyumba yako, ndoa yako, familia yako, watoto wako, au katika shughuli zako za kila siku. Amen. Lakini pia kama kuna jambo si zuri, adui ameliandaa mbele yako na Mungu ameliona, Roho wa Mungu ameliona na anataka ashughulike nalo kwenye ulimwengu wa roho, atainua ndani yako roho ya maombi. Kwa hiyo jifunze kuitii, kuitambua na kutembea na roho ya neema na kuomba. Na utakapoingia utafanya vitu kwa wakati na kwa majira ambayo Mungu anataka, na utauona mkono wa Bwana kipekee. Kama unanifuata, naomba useme amina. Lakini pia nikasema wiki iliyopita, mara zote au mara nyingi Mungu anapotaka kuleta uamsho, kuna matukio huwa yamkini yanatokea kabla ya uamsho au mwanzoni mwa uamsho au katikati ya uamsho. Na yanaweza kuwa ni matukio kidogo ya kushtusha, lakini unapoona Mungu amesema na wewe kitu kwa njia ya ndoto, maono au neno lake, ukasikia ujumbe ni wa kwangu, halafu pakaanza kutokea matukio ambayo ni kama yanainuka kinyume na kile ambacho Mungu amekisema, unaona unapokea kitu ambacho kinajitokeza ambacho ni tofauti na kile ambacho Bwana amesema. Ni kama vile kile alichokisema Mungu sasa hakitimii, bali ndio umeamsha shetani na mapepo wake wote. Isikusumbue. Tukio lolote linalotukia katika maisha yako linaloinuka kinyume na lile kusudi la Mungu, tukio hilo ni taarifa kwako, lile kusudi la Mungu liko pale pale. Ndio maana adui anajaribu kuinuka kutaka kulizuia, na kwa taarifa yake ni kwamba hataweza kulizuia, maana linaenda kutimia kwa jina la Yesu Kristo. Wanaonielewa na waseme amina. Yesu alipofunga siku 40 anakuja kutoka, wa kwanza kukutana naye alikuwa ni nani? Ni shetani, lakini alipasua na kisha akapindua ulimwengu wote. Musa amepanda mlimani siku 40 za kwanza, anashuka, alichokutana nacho ni watu wote wameasi, wameweka ndama wa dhahabu. Anatoka kwenye uwepo wa Mungu, badala ya kukuta watu wanajiandaa kupokea nini Mungu anasema, anakutana na ndama wa dhahabu. Ni kama inaenda kinyume, ni kama inaenda ni kama tofauti na kile Mungu ambacho amekisema. Kwa hiyo tukio lolote lisikusumbue, linapoinuka kabiliana nalo, jua ya kwamba kuna kitu Mungu anataka kwenda kukiachilia. Wale wanaonielewa wanisikie amina yao mahali hapa. Bwana Yesu na asifiwe sana. Na nikasema tunapoongea habari ya urejesho, nitakupitisha kidogo kwenye historia ya kanisa na nyakati mbalimbali ambako Mungu alikuwa anarejesha vitu vyake na kuleta uamsho kwa kanisa na mambo ambayo yalikuwa yanatokea. Na ni vitu ambavyo Mungu analiandaa kanisa hili Shalom Temple. Tunaenda kutembea katika hivyo muda sio mrefu. Nasema Mungu analiandaa kanisa hili, tunaenda kuingia level nyingine muda sio mrefu. Tunaenda kutembea kwenye viwango vingine muda sio mrefu.
Na nikatoa tahadhari kwamba kuna makundi matatu ya watu duniani. Kuna wale wanaozaliwa wanakuta kuna watu waliandika historia, wakasoma historia ya watu. Kuna wale ambao walizaliwa halafu wakaona wakashuhudia wengine wakiandika historia. Lakini kuna wale ambao walizaliwa wakakuta kuna mtu aliandika historia, wakashuhudia wengine wanaandika historia, lakini na wao kabla wajafa wakaondoka wameandika historia, kizazi kingine kilipokuja kikasoma historia yao. Usiwe tu msomaji wa historia za watu wengine, usiwe tu mshuhudiaji wa wengine wanaandika historia. Mungu amekuweka mahali hapa ukaandike historia yako, wengine waisome. Hivi kama unanielewa, hebu nisikie amina hapa iliyojaa. Haleluya, kanisa la Bwana Yesu. Wangapi mnaenda kuandika historia? Nataka nikwambie hivi, watoto wako siku umekufa wana historia imebaki mioyoni mwao. Wajukuu wako watasoma historia ya babu yao na bibi yao. Kama unanielewa nisikie amina iliyojaa. Kwa hiyo matukio yoyote yasikuondoe kwenye mstari. Leo hii nataka niguse juu ya mara nyingi Mungu anapotaka kuleta uamsho au anapotaka kuleta urejesho, apeleke kanisa lake hatua fulani, huwa analeta ufunuo juu ya kweli fulani kwenye maandiko yake. Huwa analeta ufunuo juu ya kweli fulani kwenye maandiko yake. Ufunuo huu una msingi wake kwenye Biblia. Ukiona mtumishi yeyote analeta ufunuo ulio nje, hakuna maandiko ya kuubeba ufunuo huo, ufunuo huo sio sahihi. Ufunuo wowote unaokuja hauendi nje ya Biblia, lazima kuna maandiko ya kubeba ufunuo huo. Hivi ninaongea na watu mahali hapa, kuna reference yake kwenye Biblia. Shalom, mko tayari? Rumi 1:16 na 17, alafu tutasoma Kutoka 6:3. Mshike mkono jirani yako, mwambie ninabarikiwa sana. Rumi 1:16 na 17 imeandikwa namna hii: kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani. Sema toka imani hata imani. Maana yake ni hatua mpaka hatua. Tuko pamoja? Kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani. Wangapi ni wenye haki huko? Tunaishi kwa imani. Na unapoishi kwa imani, Mungu atakutoa imani moja kwenda imani nyingine, level moja ya imani kwenda level nyingine ya imani. Amen. Haki ya Mungu hufunuliwa katika neno la Mungu hatua kwa hatua, ngazi kwa ngazi. Maana yake ni hii hapa: mtu asipofanya juhudi ya kupiga hatua kwenda mbele, kumtafuta Mungu, kukaa karibu na Mungu ili apate hatua katika maisha yake ya kiimani, atajikuta yuko ngazi ya chini siku zote. Maana ni imani hata imani, maana yake ni level mpaka level, hatua hadi hatua, ngazi hadi ngazi. Usipojiangalia vizuri utajikuta huko ngazi moja miaka yote, haupandi ngazi inayofuata. Lakini Mungu anataka kila mwaka, kila siku tuwe tunapanda ngazi mpaka ngazi. Haleluya. Kila mara Bwana anapotaka kuleta uamsho na kupeleka kanisa lake hatua nyingine, huachilia ufunuo juu ya kweli fulani kwa ngazi nyingine. Sasa iko katika maeneo mawili. Inaweza kuwa ni kweli ambayo Bwana anaifunua kwa wakati huu, hakuifunua zamani kwa sababu wakati wake ulikuwa bado. Au inaweza kuwa ni kweli fulani ambayo Mungu aliifunua zamani. Kanisa la kwanza walitembea nayo, manabii wa Agano la Kale walitembea nayo, katikati watu wakajisahau, kweli ile ikasahaulika, vikaingia vitu vingine. Sasa Mungu anataka airejeshe ili kanisa lake aliinue. Kwa kuna urejesho wa kweli ambayo kuna mahali ilisahaulika, au kuna kweli ambayo Mungu anataka aifunue kwa sababu haya ndiyo majira yake. Kama naongea na wewe, hebu sema amina yenye afya. Kiongozi yeyote wa uamsho, kiongozi yeyote wa matengenezo, nenda kuanzia Agano la Kale, wale wote ambao ni vinara, vichwa, ambao walibadilisha taifa la Israeli wakaleta mapinduzi, kila mmoja aliinuka akiwa na ujumbe wa aina fulani.
Kuna kweli fulani alikuwa anasimama nayo ambayo Mungu alitaka kwa kipindi hicho ijulikane, halafu atembee kwenye hiyo. Unakumbuka namwambia Musa, nenda kwa wana wa Israeli. Musa akamwambia, wataniuliza unaitwa nani? Walikuwa wanamjua tu kama Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Anamwambia Musa, nenda kwa Waisraeli kawaambie Jehova amenituma. Kwa jina langu Jehova sikujulikana kwao. Maana yake kule nyuma walinijua kama Mungu Mwenyezi, walinijua kama Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Lakini sasa kuna kweli nyingine najifunua kwao, mimi ni Yehova. Yehova maana yake nini? Bwana. Bwana maana yake nini? Hakuna mwingine kama yeye. Maana yake ni nini? Hata makucha ya Farao na bwana wake juu ya Misri, yeye sio Bwana kama mimi. Yeye ni Bwana juu ya Misri, mimi ni Bwana wa mabwana wote. Hivi una uwezo wa kusema amina yenye afya? Kweli fulani. Hebu sema kweli fulani. Hivi naongea na watu mahali hapa. Mungu anapotaka kuifunua kweli fulani, kanisa lake lisipokuwa tayari kutembea naye, Mungu atainua watu waaminifu watembee naye, na wengine watabaki na dini, na Mungu atatembea na walio tayari. Hivi naongea na watu mahali hapa. Hawa watu walikuwa tayari kuacha nchi yao. Umekuwa tayari kuacha vingapi kwa ajili ya Yesu? Kuna dini imesimama mbele yako, lakini iko kinyume na mapenzi ya Mungu. Uko tayari kukamata Yesu ukaachia dili, au uko tayari kushika dili ukaacha Yesu? Ni wangapi leo wanaacha Yesu kwa sababu ya kuponyesha ndoa zao? Maana anaona nikiendelea na Yesu ndoa yangu inakufa. Lakini wazee wetu huko nyuma watu walikuwa wako tayari ndoa ife, Yesu awe mbele. Neno la Mungu ndio mamlaka ya mwisho. Tunacheza na Injili. Kuna watu walilipa gharama ya kuacha nchi yao, kuacha mali zao, kuacha majumba yao, kwenda kuanza maisha mapya kwenye nchi msiyoijua kwa ajili ya Yesu Kristo. Hivi naongea na watu mahali hapa. Naongea na watu mahali hapa. Mgeukie jirani yako mwambie anaongea maisha yangu. Hiyo sana. Tusisahau kwa sababu ya mafanikio tunayoyapata, tusisahau maagano ambayo Mungu anatupatia. Mara nyingi Mungu atakuinua kutoka eneo fulani kukupeleka mahali fulani. Na unapokuwa umeinuka, shetani anadandia ukiwa umeshainuka, anakuja kukupotosha wakati umeshainuka, unamsahau Mungu aliyekutoa pale chini na kukuweka mahali hapo ambapo umefikia sahihi. Kuna watu mlikuja mjini mna maombi, mlikuja mjini mmefunga na kuomba nyumbani, Mungu naenda Kahama, sina ndugu, sina jamaa, ninaomba unitunze, unilinde, kanifungulie milango. Umefika hapa, kabiashara kadogo tu, umemiliki boda boda tu, kwisha habari yako. Kanisani unakuja kwa kubipu, boda boda tu. Umepata tu duka dogo la mtaani, umemsahau Mungu aliyekutoa kule ulikokuwa kukufikisha hapo ulipo. Hivi naongea na watu mahali hapa. Umeoa mke wako, mko mazingira ya chini, mnalalia boksi, mnaheshimiana, unampenda Mungu. Mungu amefungua milango, unaanza kumuona tena kama chuma chakavu. Unatafuta mtoto wa mjini ambaye ni presentable, hata ukienda mbele ya watu ukasema mimi sijui kama naongea na watu. Angalia Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 12 pale. Hebu mgeukie jirani yako mwambie amekujuaje? Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 12. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke. Hebu sema moyo usiinuke, ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Ndugu zangu, mahali popote unapokwenda, hatua yoyote ya kimaisha unayoifikia, usimsahau Bwana Mungu wako aliyekutunza tangu tumboni mwa mama yako na amekupa hatua mpaka umefika hapo. Kumbuka agano lake. Naongea na watu mahali hapa. Anasema namna hii, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye Kisho lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, apate kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipa utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Wanaonielewa waseme amina yenye afya. Mungu anafanikisha watu wake sio tu kuwaburudisha, anawafanikisha watu wake ili waliimarishe agano lake. Mungu anakufanikisha, Mungu anakubarikia ili umkaribie na agano lake ulisimamie. Maana yake aone maisha ya utakatifu, aone moto wake ndani yako, na akuone unakuwa balozi wake chini ya jua mahali hapa. Wakasahau Mungu aliyewatoa Uingereza chini ya mateso, wakasafiri kwa shida, baba zao walilipa gharama, walikufa, waliingia pale wakasimika nchi mpya kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wakafika mahali wakasahau. Kizazi tulicho nacho, kuna mahali tumesahau. Huwa nikisikia shuhuda za wazee wetu waliotangulia ambao Mungu amewachukua, mambo walioyafanya kwenye kipindi chao, kwenye mazingira magumu, kipindi ambacho kuokoka ni kudharauliwa, mnaonekana kama wenda wazimu na vikundi vya wahuni vinavyoibuka ibuka, lakini bado walisimama na Mungu mpaka leo hii, na sisi tumeipokea imani, lakini kuna mahali tumesahau. Unakumbuka ulipokuwa mtoto, unaona mama yako anavyoomba, baba yako anavyoomba, wanakupeleka Sunday school, wanakupeleka kwenye mafundisho, unaona mambo yanavyoenda kanisani. Umefikia umri huo, umesahau agano la wazazi wako. Shule ya msingi ulikuwa mzuri, sekondari ukajikazakaza, A level ukaanza kuharibika, umeingia elimu ya juu, kwisha habari yako. Kwa nini? Mahali fulani shetani amekudaka, hata umkumbushi kwamba wewe shetani umekutana na mimi hapa, asingekuwa Mungu wala usingekutana na mimi. Hebu sema amina yenye afya. Usimsahau Bwana Mungu wako. Wapagani wakifanikiwa ndipo wanaongeza kutoa sadaka na ibada kwa miungu. Alikuwa na mganga mmoja, anakuwa na waganga watatu. Atakuwa naye Tanga, atakuwa naye Bagamoyo, atakuwa naye Kigoma, atakuwa naye Rukwa, atakuwa naye Mpanda. Kila kona ana mganga. Yaani kadiri anavyofanikiwa anaongeza waganga. Kadiri unavyofanikiwa unaongeza mafuta ya roho. Petro alipobarikiwa samaki wengi kuliko idadi ambayo ameshawahi kuivua tangu kuzaliwa kwake akiwa mpagani, Yesu akampiga muujiza mpaka anataka kuharibikiwa, akaanguka miguuni pake akasema, mimi ni mwenye dhambi. Nilisema hapa siku moja, unabarikiwa mpaka unatubu. Maana yake baraka za Mungu zinakupelekea umuogope Mungu. Wengine baraka za Mungu zinakupelekea umkimbilie shetani. Wapi na wapi? Usilisahau agano la baba zako. Wanaonielewa na waseme amina mahali hapa. Wanaonielewa na waseme amina mahali hapa. Unajua, naifananisha hii story ya Marekani na historia ya Israeli. Jinsi ambavyo walikuwa Uingereza, jinsi ambavyo Mungu aliwatoa kwenda kuunda nchi yao, na jinsi ambavyo Mungu alitaka wawe mabalozi wake na kituo cha injili kuifikia dunia. Mungu akaenda nchi ya Uru wa Kaldayo, kwenye nyumba ya mzee mmoja alikuwa anaitwa Tera. Alikuwa na kijana wake anaitwa Abraham. Mungu akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi ya baba yako, katika nyumba ya baba yako na nchi yako, uende mpaka mahali nitakapokuonyesha. Yaani nilipoifuatilia historia nikaona vinaendana kabisa, na ndicho ambacho Mungu anakifanya. Kuna watu mmetolewa katikati ya familia ya kishirikina, uko hapo umetulia na umeanza kujisahau. Ngoja nikwambie, wale pepo wako mtaa fulani wanazunguka, wamekosa pa kukaa, waachie mlango, watakurudia, hali yako itakuwa mbaya kuliko jana. Mwambie jirani yako asante kwa kukodoa macho. Wanaonielewa waseme amina. Wanaonielewa waseme amina. Ibrahim anaambiwa nenda, anatoka anaenda nchi asiyoijua, anafika anapiga kambi, alafu ndipo Mungu anamwambia mimi ni Mungu wako. Karabayandarabosaka. Anamtoa Nchi na nyumba ya baba yake ya waabudu miungu. Mzee Tera alikuwa na sanamu za kutosha ndani ya nyumba. Mungu akasema, Ibrahim, huwezi kuniabudu hapa, na kupeleka mahali fulani. Mwambie jirani yako, Mungu anakupeleka mahali fulani. Ameingia kwenye nchi ya ahadi, Mungu anasema naye. Anamwambia namna hii, Ibrahim, nataka wewe nianzishe uwe taifa, na kupitia wewe dunia nzima inaenda kubarikiwa. Maana yake anaanzisha nchi itakayokuwa kituo cha umisheni. Anamkabidhi nchi. Na alimwahidi mambo haya. Jambo la kwanza, aliahidi kumpa ardhi, kumpa nchi. Na alimwambia, inua macho yako ona mpaka huko nimekupa. Jambo la pili, unajua Mungu anamwahidi Ibrahim kwamba nakupa hii nchi, ndani yake kuna watu wanaishi. Maana yake wale sio wa hapo, hata kama wanajihesabu wamezaliwa hapo, sio wa hapo, hapa ni kwa Ibrahim. Nimewaambia mara nyingi, usihangaike unapoingia Kahama hapa una maono ya kufungua duka, ukaona pote pale mjini pamejaa maduka na sasa nitafungulia wapi? Usiwe na wasiwasi, kuna watu wamekaa pale walikuwa nakushikia. Yaani hizo amina zimekosa afya kabisa, zina utapia mlo. Hebu sema amina iliyojaa. Mungu anamwambia nakupa ardhi Ibrahim. Jambo la pili anamwambia uzao wako utakuwa mwingi kama mchanga wa bahari. Sema wow. Ingawa mke wake alikuwa tasa, lakini Mungu anasema naona watoto kama mchanga wa bahari. Miaka 75 hana mtoto. Mungu anamwambia naona watoto kama mchanga wa bahari. Hali ulionayo sasa hivi isikubabaishe. Wewe angalia neno la Bwana linaenda kutenda muujiza kwenye maisha yako. Wale wanaonielewa waseme ya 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 ya. Ukikaa kwenye agano la Mungu, yasiyowezekana yanawezekana. Sema amina iliyoshiba. Mungu anamwambia nitakubariki. Hii ni ahadi nyingine. Anaahidi kumbariki sana kiasi cha yeye kuwa baraka kwa mataifa mengine. Lakini pia anamwahidi, anamwambia kupitia uzao wake Masihi anakuja duniani. Hebu sema wow. Kwa uaminifu wake Ibrahim alibarikiwa kweli, mpaka alitengeneza jeshi la familia la watu 300, wote analipa mshahara, wanakula nyumbani kwake. Nchi nne zilipopiga Sodoma na Gomora na kumbeba Lutu, Ibrahim alienda na jeshi la familia yake akapiga mataifa manne na kurudisha nyara zote na wote waliotekwa na mali zote. Amepiga mataifa manne kutoa tu Lutu na mke wake. Mungu wa ajabu. Wangapi umejiandaa Mungu kukutumia mpaka dunia ishangae? Nasema kuna watu wanaenda kubarikiwa humu ndani mpaka watu watasema Freemason. Hiyo amina ina malaria. Sema amina iliyokunywa maziwa fresh. Watoto wako wanaenda kubarikiwa, wataenda mpaka elimu ya juu. Ninasema wataenda mpaka elimu ya juu. Na wote walioharibikiwa wanaenda kumrudia Bwana wa majeshi. Na maisha yao ya nyuma yanaenda kuwa ushuhuda mtaani kwamba Mungu anabadilisha akitegemewa. Yasiyowezekana kwake yanawezekana. Akaja Yakobo, akaja Isaka akakaa kwenye agano la baba yake akabarikiwa. Akaja Yakobo akakaa kwenye agano la baba yake akabarikiwa. Wakaja uzao wa Yakobo, sasa ndo wakawa vichomi, wamesahau agano la baba zao. Wamesahau. Mungu akaanza kuwachapa, peleka utumwani, wanatandikwa, wanasema baba tumekoma. Wakirudishwa wanalianzisha upya tena. Kuna watu hapa kule ulikotoka ushagatengwa mara 4, hapa Shalom na kwenyewe ushagapigwa mara 2. Yaani wewe ni mzee wa vikao. Hivi wewe ndugu, kwa kweli nimeelewa. Ukitoka hapo una yakoro, simpira, unadunda, chidoro, unaiba. Unalikumbuka agano. Jamani, Mungu anataka aliinue kanisa hili, lakini anatuma ujumbe kama huu ili aandae mioyo ya watu ikae tayari mkao wa kupokea baraka za Bwana wetu Yesu Kristo. Hivi naongea na watu mahali hapa. Unajua Mungu alikasirika mpaka akaamua sasa na wasambaza wote duniani. Wote. Wote. Unajua walianzaje? Walianza cha kwanza hawataki kuonana na Mungu. Kamwambia Musa, wane, haya masuala ya kwenda mlimani alafu jamaa anatoka anatiisha bonge la upako. Wewe nenda kaongee naye utatuletea story.
Ni kama tunasema lakini Waisraeli walikuwa watu wa ajabu. Ndio kizazi cha leo. Watu hawaombi, wanataka mtume awaombee. Hawataki kuomba, ila wanataka wanunue chumvi. Hawataki kumtafuta Bwana mafuta ya Roho kwa maombi, wanataka mafuta ya kununua ya dukani yaliyoombewa na mtume. Mungu hataki watoto wachanga kama hao,
Anataka watu wenye uwezo wa kujisimamia, watu wenye uwezo wa kuzishusha mbingu na kutembea na Mungu aliye hai.
Hivi ninaongea na watu Shalom Temple mahali hapa. Nimesema ninaongea na watu mahali hapa. Hebu ngoja nisikie upande huu. Hivi ninaongea na watu mahali hapa.
Hebu nisikie mahali hapa. Hivi naongea na watu mahali hapa. Hebu hapa kati, hivi naongea na watu mahali hapa. Hebu nisikie kanisa lote likimpa Bwana shangwe na vigelegele.
Mandara. Nasema naongea na watu mahali hapa. Na ni kwa sababu tu ya agano la Ibrahim, Mungu alimwambia nitarudisha mabaki ya Israeli. Kuna watu upo kwa sababu tu baba yako na mama yako walilipa gharama, wakasema Mungu naomba uguse kizazi changu. Kuna watu hapo wamejichanganya, lakini bado unabarikiwa kwenye shughuli zako, si kwa sababu Mungu hakuoni au shetani anashindwa kukubamiza. Mungu anaangalia alichoongea na wazazi wako kwamba nitawabarikia watoto wako. Angalia wazee wetu wa zamani wote wale wachungaji wakubwa waliolipa gharama, watoto wao wengi leo wana maisha mazuri, hata kama wamepinda wana maisha mazuri. Kwa nini? Kuna kitu Mungu aliongea na wazazi wao. Sasa wanakuwa na maisha mazuri, lakini bado wanaenda jehanamu. Mungu atawabariki kwa sababu wazazi waliomba, lakini bado wanaenda kuzimu. Israeli mpaka leo hawataki Yesu, mpaka leo. Pamoja na kurudishwa kwenye nchi, Mungu amewarudisha kwa sababu alimwahidi Ibrahimu, lakini Waisraeli wanaenda kuzimu. Ni mabaki yao watakaookoka. Na mpaka leo hii ukiokoka unapoteza haki zote za kuwa mwananchi wa Israeli kule Israeli. Mambo yote ambayo Mungu alimwahidi Ibrahim, Wayahudi hawajayapokea, na kama wameyapokea, yapo ambao wameyapokea kidogo sana. Wacha nikupitishe mambo machache. Mungu aliahidi kuwapa nchi kubwa sana, wanakaa nchi kadogo sana. Lile eneo lote ambalo Mungu alikuwa ameahidi kuwapa, wanakaa watu wengine sasa hivi. Wataalamu wanasema eneo ambalo Mungu alikuwa ameahidi kuwapa Waisraeli lina square miles, lina maili za mraba 300,000. Lilikuwa lina ukubwa wa maili za mraba 300,000 kwa eneo la sasa, ukipima kwa kipimo tulicho nacho. Walipojitahidi sana pale mwanzoni, walimiliki tu eneo la maili za mraba 30,000. Maana walimiliki tu 10% tu ya eneo ambalo Mungu alikuwa amewapa. Kaki 10 tu ka eneo ndo walimiliki. Baadaye walipotawanywa wamekuja kurudi, sasa hivi wanakalia 8% tu ya eneo lote ambalo Mungu alikuwa amewapa. Maana eneo lote la Israeli kwa sasa ni maili za mraba 8,630, ka eneo kadogo mno. Tanzania, eneo la Tanzania ni maili za mraba 364,900. Manake nchi ya Israeli inaingia ndani ya Tanzania mara 42. Watu ambao walipaswa kuwa na nchi kubwa kuliko wote duniani. Mungu amewaahidi ya Ibrahim, lakini uzao wake wasiojua maagano wakapoteza ahadi ya Mungu. Mungu aliwaahidi kuwa wengi kama mchanga wa bahari. Leo hii wanahesabika mno. Waisraeli wote ambao wako kwenye ardhi ya Israeli wako 8,680,000 tu. Ukijumlisha na Waisraeli ambao wako maeneo mengine duniani ukawajumuisha wote wanakuwa jumla ya milioni 14.3. Watu ambao Mungu alisema watakuwa kama mchanga wa bahari. Na ni nchi ya 99 duniani kati ya nchi karibia 195. Nchi ya 99 kwa idadi ya watu. Maana kuna nchi 98 zinawazidi wingi wa watu, wakati wao ndio walitakiwa mpaka wasihesabike. China ina watu bilioni 1.4. Israeli ina watu milioni 14. India ina watu bilioni 1.3. Taifa la Mungu lina watu milioni 8, na wale wa kuokoteza okoteza wanafika milioni 14. Na sasa hivi wamekazana kweli, kila mwenye harufu ya Uyahudi, hata kama babu wa babu wa babu wa babu wa babu alikuwa Myahudi ya kazini na mtu wa mataifa anayezaliwa, sema wewe Myahudi, babu yetu alipiga hapo. Wanawakusanya India, wanawakusanya Ethiopia, na hakuna uzazi wa mpango. Wazaliane kweli sasa hivi kwa spidi ili wajaze ahadi ya Mungu.
Wachina mpaka hawana pa kukaa, wanamimina mamilioni ya Wachina Afrika, maana kule pamejaa. Taifa la Mungu. Mungu aliahidi Masihi atoke kupitia wao, lakini alipokuja wakamkataa. Mungu wangu. Taifa la Mungu. Mwenye haki akiasi ni mbaya kuliko mpagani. Aliyekuwa sio kahaba akaingia kwenye ukahaba, mpaka makahaba wanasema mwenzetu umezidi. Ha! Mpaka vizee na vitoto shoga. Hivi naongea na watu mahali hapa. Yesu anakuja, Paulo anasema natamani ningeharimishwa, natamani ningetengwa na Mungu kwa ajili ya ndugu zangu Israeli ambao mababu ni wao, Torati ni yao, na Masihi amekuja, wamemkataa. Hakuna kizazi kigumu kukiongoza leo kama kizazi cha Wapentekoste. Anajua, kumbe hajui kwamba hajui. Mwambie jirani yako leo anaongea maisha yako kweli. Ambao hajanichukia waseme mchungaji endelea kidogo. Hebu sema urejesho. Sema tena urejesho. Sema tena urejesho. Walipoukataa ufalme, Mungu Yesu akamwambia, mmeukataa ufalme, sasa unaondolewa kwenu, linapewa taifa litakalomzalia Bwana matunda. Msifikiri Yesu anakaa kwenye makabati ya Wapentekoste wa FPCT. Tukirudi nyuma tukasahau maagano ya wazee wetu, maagano ya kina Andrea Simba, maagano ya kina Katete na Matete. Nataka nikwambie hivi, maagano ya kina Mzee Nkone, tukiondoka kwenye hayo, Mungu ataondoa uwepo wake, tutabaki na majengo na historia, na Mungu ataenda kwa watu wengine. Kama unanifuata sema Sema urejesho. Wangapi wanataka urejesho? Mungu arejeshe mambo ndani ya kanisa lake. Mandarabosaka. Wakamkataa mataifa, tukapata neema. Marekani ilianzishwa kama nchi ya Kikristo, leo hii wanamkataa, wanapromoti ushoga, ndoa za jinsia moja ambazo hata China wa komunisti wanazikataa. Mchina akuone umeoa mwanaume mwenzako unapigwa risasi hadharani. Taifa la Kikristo linasema waolewe tu. Sasa Mungu ameacha Marekani, Mungu anaiacha Ulaya, Mungu anainua Afrika. Ninasema Mungu anainua Afrika. Na sasa hivi Waafrika wamejaa nchi za Ulaya, wamepeleka Injili, mega churches, makanisa makubwa yenye idadi kubwa za watu yanatengenezwa na Waafrika. Na sasa hivi kanisa kubwa kuliko yote duniani haliko Ulaya wala haliko China wala haliko Korea kwa Yonggi Cho, liko Nigeria kwa mzee Enoch Adeboye. Kanisa lina watu 2,500,000. Jengo lake lina upana wa kilomita 3 na urefu wa kilomita 3. Ndani ya jengo kutoka mshirika wa mwisho kuja madhabahuni unatembea kwa miguu nusu saa. Kwa maana hiyo, kama ingeruhusiwa watu wangekodi bodaboda. Wapi? Nenda madhabahuni kilomita 3. Hivi naongea na watu mahali hapa. Waafrika mko tayari Bwana aende akawatumie? Nasema mko tayari Bwana aende akawatumie? Orabakata rabakai. Kila tukikaa kwenye vikao vya kitaifa, Askofu Batenzi anasema jamani, Sweden inahitaji Injili, Finland inahitaji Injili. Waliotuletea Injili sasa hivi wamepinda, makanisa matupu. Wanaomba Afrika tuleteeni Injili. Wakija wakakuta watu wamejaa kanisani kama hivi, wanashika vichwa hivi. Makanisa kule ni matupu, maana walimkataa Mungu, sasa wamelaaniwa. China ilikuwa inakataa Mungu, Mungu sasa anairuhusu China inapanda. China ina kanisa la chini ya ardhi, Wakristo wasiojulikana milioni 200, na wanaomba sio kawaida. China uchumi wake unainuka, unakamata dunia kwa sababu kuna watu wanaomba, na pamoja na kwamba ni nchi ya kikomunisti bado wanapinga maovu. Madawa ya kulevya risasi hadharani, shoga wewe risasi hadharani. Nakwambia namna hii, mkatae Mungu, mwisho wako umefika. Tumaini pekee la Marekani na Ulaya ni kumgeukia Yesu Kristo. Ni kumgeukia Yesu Kristo. Nasema ni kumgeukia Yesu Kristo. Ninasema ni kumgeukia Yesu Kristo. Mungu akiahidi kubariki ukafanya uzembe, inakula kwako.
Aliahidi kwamba watakuwa baraka kwa mataifa yote. Hii kidogo wanayo, ingawa haifaidii nchi yao sana. Popote walipokwenda Israeli, hata kama ni utumwani, nchi ile ilibarikiwa. Babeli iliinuka, Misri iliinuka, hata hayo mapiramidi Israeli ndio waliyafanya. Marekani ilipowapokea kama wakimbizi kutoka Urusi na Ujerumani, Marekani ikainuka na kuwa taifa kubwa duniani. Nilikwambia hapo wengine wanasema kwamba wanajeshi wa ngazi za juu, wanasayansi, matajiri, mabilionea, wavumbuzi, wale wakubwa wa Marekani ni Waisraeli. Ndio maana Marekani hawezi kugusa Mwisraeli kwa sababu anajua ni moyo wa nchi yake. Lakini kipawa ambacho Mungu aliwapa, badala ya kujenga nchi yao, wanajenga nchi zingine. Taifa ambalo ni super power duniani ni Marekani, na wala sio Israeli ambalo ndio lilipaswa kuwa taifa ambalo ni super power duniani na hakuna ambaye angelisumbua. Tatizo sio la Mungu, tatizo ni lao. Mungu alishawapa ahadi, nitawapa 1, 2, 3, 4, ardhi, baraka, mazidisho na masihi nitawapa. Wakashindwa kukaa kwenye neno la Mungu. Kuna watu mkienda mbinguni utaenda kushangaa mno. Kuna vitu Mungu alivikusudia vingi kwa ajili ya maisha yako ukafanya uzembe. Ni ajabu mno. Na hii ndio sababu kanisa limejisahau. Wajiulize, wanaomiliki viwanda, makampuni makubwa makubwa wote wapagani. Walokole ndio wanaajiriwa huko. Mpaka ukisikia hii kampuni ya mlokole unasema Freemason, Freemason. Saa imefika Mungu anaenda kuwainua watakatifu wake. Nasema saa imefika Mungu anaenda kuinua watakatifu wake. Mimi nawaambia wale wenye biashara usiangalie hiyo, ni ndogo mno. Mungu kuna mahali anataka akupeleke, ainue watu wenye hela watakaoweza kusapoti injili iende mpaka mwisho wa nchi, mavuno ya mwisho Yesu aje achukue kanisa lake. Hebu na wanaonielewa waseme amina. Nasema wanaonielewa na waseme amina. Imefika mahali tusimame kwa miguu yetu ili Mungu abariki kanisa lake. Tumalizie na Isaya 60 tukamwombe Mungu. Sema urejesho. Sema urejesho. Kama somo hili linakubariki sema mhm. Nianzie mstari wa kwanza. Naomba maneno haya nayoyasoma kama linakuhusu utakuwa ukisema amina. Inasema namna hii: ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia. Kwa lugha nyingine, vyuma vitakaza, lakini usiwe na wasiwasi, nuru yako lazima iangaze katikati ya giza hilo. Na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe. Na utukufu wake utaonekana juu yako, na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kuijia mwanga wa kuzuka kwako. Inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana wanakujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali, na binti zako watabebwa nyongani. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utaugeuzwa kukujia, utajiri wa mataifa utakuwasilia. Hebu sema wingi wa ngamia utakufunika. Manake ni vyombo vya usafiri. Manake watu mahali hapa wataenda kuinuliwa kumiliki makampuni ya usafiri. Utakuwa na magari yako, maana Bwana amenena. Sema amina iliyojaa. Ngamia vijana wa Midiani na Efa wote watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba. Wangapi wanajiandaa kumiliki fedha na dhahabu mahali hapa na kuzitangaza sifa za Bwana? Makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako, kondoo waume wa Nebayothi watakutumikia, watapanda juu ya madhabahu yangu kwa kibali, nami nitaitukuza nyumba ya utukufu wangu. Wangapi mnajiandaa kupokea utukufu wa Bwana? Nani hao warukao kama wingu na kama njiwa waendao madirishani kwao? Hakika yake visiwa vitaningojea na merikebu za Tarshishi kwanza, ili kuleta wana wako kutoka mbali. Wewe usiokuwa na watoto, watoto wanakuja kuja kutoka mbali. Tumbo lako linaenda kuzaa kwa jina la Yesu Kristo. Na fedha yao na dhahabu yao pamoja nao kwa ajili ya jina la Bwana Mungu wako, kwa ajili ya mtakatifu wake wa Israeli, kwa kuwa amekutukuza wewe. Na wageni watajenga kuta zako, Na wafalme wao watakuhudumu. Maana katika ghadhabu yangu nalikupiga, ulijisahau, Mungu akakuchapa. Rudi kwenye mstari, nuru yako iangaze. Amen. Lakini katika upendeleo wangu nimekurehemu. Malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana na usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Kwa maana kila taifa na ufalme wa watu wasiotaka kukutumikia wataangamia. Maana yake ni nini? Hakuna silaha itakayoinuka kinyume na wewe ikafanikiwa. Vita itakayoinuka kinyume na wewe itakuwa sio vita yako, bali ni vita ya Bwana wa mabwana, maana yeye ndiye Bwana wa vita. Anasema lakini niko wapi hapo? Kwa maana kila taifa na ufalme wa watu wasiotaka kukutumikia wataangamia, na mataifa hayo wataharibiwa kabisa. Rikabasatarabo. Hebu simama kwa miguu yako.